Muda mchache mara baada ya klabu ya Chelsea kutangaza kwamba imeachana na kocha wake mkuu Thomas Tuchel, taarifa zimeendelea kuwa nyingi zikiwahusisha makocha mbalimbali, akitajwa aliyewahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa, lakini pia aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya Real Madrid ya taifa la Hispania, Zinedine Zidane Zizou, ambaye pia akawa amefanikiwa kuiongoza Real Madrid kama kocha mkuu na kuipatia mataji takriban matatu ya UEFA Champions League. Yeye ametajwa kuwa ni moja kati ya makocha ambao huenda pengine labda wakajiunga na kikosi hicho cha Chelsea, The Blues cha taifa la Uingereza, kukinoa kwa ajili ya msimu huu, lakini pia misimu mingine ijayo. Kocha mwingine ambaye anatajwa hapa ni Graham Potter, ambaye yeye ametajwa zaidi kwamba huenda akachukua mikoba ya Tuchel. Taarifa zaidi zinasema kwamba huenda pengine labda dili la Zinedine Zidane Zizou kuingia hapo katika klabu ya Chelsea linaweza kuota mbawa, na hiyo ni kutokana na Zinedine Zidane Zizou mwenyewe kutovutiwa na utamaduni wa soka katika taifa la England, na hivyo pengine kutoa nafasi zaidi kwa huyu Graham Potter. Kama unakumbuka vizuri sana, Zinedine Zidane Zizou aliwahi pia kuhusishwa kwamba angekwenda kuinoa klabu ya Manchester United, lakini pia ikaota mbawa mara baada ya yeye mwenyewe kutoonesha kuvutiwa na soka hilo hilo la Uingereza, yeye akiwa na mipango yake mingine kabisa. Kwa hivyo kwa sasa tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana ili kujua hasa ni nani atakwenda kukichukua kikosi hicho cha Chelsea ambacho katika upande wa ligi kuu ya soka Uingereza inachechemea, lakini pia juzi katika michezo ya UEFA Champions League imeanza pia kwa kichapo mara baada ya kuburuzwa kwa bao 1-0, jambo ambalo likawashtua sasa mabosi wa Chelsea, na wao wakaamua kumpigia simu Thomas Tuchel ya kumpatia mkono wa kwaheri, ingawa kuna taarifa ambazo zinasema kwamba walitumia takriban dakika 10 ambapo Tuchel yeye alikuwa akiomba nafasi ya pili ili tu aoneshe kile ambacho yuko nacho katika akili yake, lakini pia katika moyo wake na mipango yake. Lakini taarifa zaidi zikasema kwamba mabosi wa Chelsea hawakutaka kugeuka nyuma ama kumwangalia tena, wakiamini kuwa kazi yake imeishia pale, uwezo wake umeishia pale, yale yote mazuri ambayo amekwisha kuyafanya basi yamefika mwisho wake, na sasa ni mwanzo mwingine wa kupata kocha mwingine ambaye ataleta changamoto mpya na ari mpya katika kikosi chao. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa klabu ya Chelsea. Na kukumbusha usisahau kubeti na Bukibets, ambapo unapata mpaka bonus ya asilimia 50 kwa dau la beti yako ya kwanza kama free bet. Lakini pia usisahau kwamba kuna jackpot ya EPL kila mwisho wa wiki kwa shilingi yako 300 tu unajishindia mpaka shilingi milioni 1. Unasubiri nini sasa? Ebane, Bukibets, miliki mchezo.